Amen. Yeah. It's a No Pro Studio. Kila kitu sare. Noti ni mnare, noti kwa nare. Body to body. Nagusa sare, nagusa sare. Kuna watu na viatu, yeah. Kuna high heels na Pilato, yo. Kuna Jesus na Pilato, ah. Kuna frontside na matako, wa, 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 wa. Yo. Ngori, ninabonga juu natambua hii story. Ukirise kila morning give glory. Wa, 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 wa. Ngori.
Yeah, vipi wasee, Alberto Maisha States mazee. Shamaliza job ya leo. So naingia barabara kuingia mtaani bana. So juu niko hapa karibu na nitoaje hii Ridgewood Road, napitia mashoti shoti hivi kiasi kiasi ama vipi? Nikaribia hiyo place juu sababu mazee saa hii siwezi enda freeway, kuna traffic mob sana. Job imekuwa poa, acha nitoe hii turn signal. Hiyo make noise mob sana. Hope nimeonyesha kila kitu iko poa. Job imekuwa fiti, tumechapa the whole day. Trip kama ngapi? Saba? Kitu kaa hiyo. Ilikuwa two way. So saa hii mazee na tunakimbia mtaani sasa. Acha nibadilishe channel, channel 5 hapo hivyo. So ndio hivyo bana, usikii. Na ngoja hizo lights ziturn zikuwe green ndio niende. Nimekwama hapa. So ndio hivyo bana mazee, job inakuwaga hivyo winter. Saa hii ni kama saa 10 hivi, inaingia 4 saa hii. Ndio namaliza job bana 4. Tulianza kama 8 juu ya mvua. Uzuri ya baridi baridi siku ya nini ya winter hatufanyangi late juu giza inaingia. Unajua giza itakuwa hapa by 5. 1 hour from now itakuwa total darkness. So nasema umewasha ma lights already. Hii ni neighborhood ya wadosi kiasi, nitonga Minnetonka. Vitu channel 5. So napitia hapa hivi nionyesha vile baro inakuanga. Ah, acha nizime hii light. Nimesahau kuzima vitu kadhaa. So napita hapa ma back roads mpaka parking. Naingia freeway kidogo tu, maybe 1 mile. Pia muone hii mtaa ama vipi? Kama mnaweza ona, sijui muna na approximate tu by the way, kama mnaweza iona poa. Kama ionekani usijali bana, ni ile tu mi naiona. Naweza ona hiyo mtaa, uone hii mtaa inakaaje. Hii ni mtaa moja iko na very rich people. At least kwa economy iko very stable. Hata also kwa broke hapa hivi ni rarely people waka broke kwa hii place, very rare. Umeona sasa? Meaning ukibuy house hapa hivi ina hold its value bila i lose value kama house ingine. Na ina make sense hivyo, kama ina make sense, juu ina make sense kwenyu. Ina hold value yake hao for the longest time. Umeona? Hii nini imekuwa ama niingie freeway kidogo, naona imejaza, sija drive sana. Ningeenda freeway bana. Na hii level ya soot hii iko dangerously very high temperature. Na drive kidogo ski nichome hii DEF. Siletea noma kesho. Kuna baridi kiasi. So ndio hivyo bana. Hapa ni Minnetonka Boulevard. Minnetonka. Hii place inaitwa Minnetonka. Hizi majina ni Native Americans. Kama unashindwa mbona zina sound hivyo kama Swahili. Native Americans bana. Kama sio juangi native, kulikuwa na Native Americans wawili. Kuna wale wanakaa kama watu Asian na wengine wanakaa African kama sisi. So nafikiri Native Americans ni wazungu. Hapana, ile movie ni wale fake fake wale. Wale ma nini, wale wame half Native American, half white. Wale wali mix. But originally kuna native black people, Native American black kabisa. Oh. Na kuna wale Asian. Mtu yote anafanana mgoso, hiyo ni mix. Wale wa movie ni ma mix, unajua ni ma character kwa movie bana. Nakujua vile angalia Mexican bas. Ndio hao sasa wa Mexican. Na watu black. Kina Snoop. Hao ni maoriji watu wa hapa. Aboriginals wa, hao ni Aboriginals wa hii place. So ndio hii Lake Minnetonka inakama hapa hivi. Shabri kitambo sana hii itwa Gary Bay Public Access. So kuanzia hapa napita kwa lake hapa hivi. Naona hii ni lake kama land bridge between lakes. Hii ni bridge. Unaona hii bridge hii maboats zinapita in between. Bado sasa na fish by the way, naona msaki fish pale.
So na hii ndio Lake Minnetonka. Hii ni Gary Bay. Hapa ni public parking. Sasa come fishing. Kama unaiona from a distance ndio hiyo basi. City of Wayzata. Mshaona Wayzata, muambia kila saa Wayzata ndio hiyo. Ni kwa shoreline ya Lake Minnetonka. Kama hujaona hiyo video ndai link kwa hii video ndio muone. Kumbuka hiyo place na kaaje. So hapa ni wasee wa dosi ni aje. I wish ningewa show hao. Labda ndakam ni fly drone siku moja nikipata time. Muone hizi mahouse na kaaje, uniambie. Swimming pool, driveway iko na gate. Ni gated community. Ya mtu mmoja by the way. Hao ni wadosi sana hao. Lazima kufinyie button ndio gate ifunguke ndio uingie. Hope ni bani hiyo suti isichomeke sana bana. Usiniletee noma. Ndaingia freeway kidogo though. Ndio nisinichome chome kidogo isi. Usiniletee noma baadaye. Ah, light imenishika hapo usikii. Ama kesho morning ni drive 1 hour before ni come job. Labda ndio hivyo kesho morning kita kuingiana. Trick ndio hiyo, unaingia road unachapa 1 hour clean ile non-stop. Ah, utakuwa mbali sana. Ndaingia freeway kidogo I think. Chape at least ichome chome kidogo. Hata kama natamani kwenda home, nikisipo drive kwa freeway ile choma choma hii suit vile nataka. So naingia freeway nichape round kidogo maybe half an hour. Niongeze hiyo stretch. Just in case, just in case. Oh. So technically ningeenda left but naingia right hapa hivi juu ya hii story. Highway 12 hapa. Ningeenda right lakini naenda left na nichape at least round moja. So niingie na hii. Hii gari imetupa mbao. Atajam na mimi lakini pole bana, pole pole. Pia naongeza vida. Hii ni flashlight yangu ya kuangalia taya asubuhi. Sijui nahangaje dangerously hapa hivyo. So nachapa highway kidogo mpaka maybe highway 100 nikule loop alafu nirudi. At least gari ipate ile nimeshika moto poa, 60 miles an hour. Unaona? Na poa kudu hivyo bana. Sasa ile ukiona kama una drive hizi truck za DEF, engine ishike moto kiasi. Unaona? Parking yangu iko hii side but naenda away. Unaona? 60 miles an hour hapo. Bwana get traffic bana. Sasa hiyo ndio trick. Kama una gari kama hii iko na DEF, temperature iko baridi nje. Ukimaliza job drive at least au sema 1 hour. But hii yangu si mbaya sana. Wacha kama itaichoma na half an hour. Ikichoma itakuwa poa. Ikataa, nitajaribu kesho asubuhi. Nipige round kidogo. Sasa pole pole aje, mimi nataka kwenda keep highway speed bana. Twende bana. Kuna hizi majob local hivi, lazima engine heat at some temperature consistently ndio iburn hiyo soot. Soot ni ile moshi ya black, ile diesel moshi ya black. So jua gari kama hizi zina DEF, hiyo chukua moshi ya black ina mix na ammonia, alafu inakuwa white. So Ukiangalia moshi yangu ya truck si black, ile diesel ni white, ina clean. Hiyo ndio hiyo sijui tangaje ultrafiltration process, inaitwa diesel particulate filter, DPF. Natumia DEF, diesel nini, DEF exhaust fuel. Sasa ni switch hapa hivi, tunaenda ku exit saa hii. Naipatia ka speed kidogo hivi i heat up. Jiongeze vida kidogo. Nataka kuambia tu siri by the way. Juu kuna Mkenya mmoja jana, sikujua ni Mkenya by the way, hata sijui jina yake. Tuli exchange my number though. Hajanipigia, so alibuy truck kama hii last year, this year amebuy truck 20,000 ki. Alibuy countryside, ilikuwa mkulima, anauza gari. Unajua wakulima wajalingi by the way. Au umechapa mob sana. So wali upgrade, wakauza hiyo gari 20,000. Akanunua 20,000 tu, imagine. Kaambia una bahati bahati sana. Hata ashai pay off already, imagine. This year tu, one year ashai pay off. Sasa amesimama ati juu gari kasema inataka nini, inaitwa ile itongaje, regeneration regen. Nikamwambia msee wangu usisimame hapo hivyo for alisimama karibu the whole day. Nikamwambia msee wangu, kwani wewe nini bana eh? Ingia kwa freeway, drive one hour minimum, one hour, just teke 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 teke. By the time narudi utapata imeclean kila kitu. Hakunielewa. Akaenda akapaka hapo. So nimekaa toka job jioni kaa saa hii nampata kwa hapo hapo ameng'edhia tu. Ndio maana mob kuna vitu kama hizo ma mkosi mkosi, hii kampuni naona kama wewe ni problematic. You look like you're problematic. Haujui vehicle maintenance, so naona kama wewe ni liability. So when they have work, limited work, wanaku exclude. Wataki yote uende job, wewe unafikiri unafaa kuonea huruma juu gari imeharibika, they don't care by the way. Understand hivyo, you're a business owner. Lazima ufight battles zako. So mu make sure gari zangu zina run zote. That's why mu gari mpya. Zina cost more, but ile for peace of mind. Afadhali kuwe na payment than kuenda kwa repair shop kila saa. Wase wengi wa Afrika wale mujua au sema afadhali wa pay off truck alafu waende ku pay for repairs. Unaona hiyo logic hiyo? Angalia logic vile inakuwa upside down. Unaona, nakubuy truck ya 20,000 alafu ni pay off alafu sina deni, then as I sit back ni make dough. Hii ni truck by the way. If the truck is 20,000 lazima ukuwe very lucky. Ile hiyo ndio ile si is exception to the rule. Sawa. Utabuy truck cheap, we pay off when the ku spend dough, you'll waste time and money on repair and maintenance. Kwa nini? Gari ni mzee already. But when you buy newer, hauna story na repair and maintenance, juu ni kama almost zero, but truck inakimbia consistently. So your income ina flow iko steady. Income flow iko steady. Umeona sasa hivyo? So mu buy truck mpya napatia dere. Kwa nini? Sitaki dere adeal na mambo ya mechanic juu hata dere atakuwa frustrated. Dere atakachape 5 days a week clean. Taka sijui ati Monday gari karibika, Tuesday kwa the whole day, Wednesday gari karibika tena. Hiyo it gives you a bad reputation na madere. Unaona sasa? Na kuna ule nimemwandika job, nimempatia everything, bado na complain. Unaona? Hiyo ndio ubaya business ya human resource involvement. Sababu human resource is like you're babysitting adults. Hiyo ndio ubaya human resource businesses. It's like your job is to babysit adults. Mimi nachukia hiyo story sana. Kama ningekuwa na product based business, kwa poa sana. But yani nimelearn vitu a little bit too late. So msee ukianza business, anza business kama ya software. Ile yani people can buy your software usiku kama umelala. Alafu outsource hiyo kitu ile time kama unasema unaishi States, sasa watu States wamelala, kuna watu mahali Malaysia ama India wako awake. So unapata ni 24 hour system. When people in America are asleep, people in India wako awake. So wanarun hiyo kitu, crew ya India ina run usiku ma service center ya usiku, crew ya US ina run mchana. So unakuwa na revolving sababu you don't need people ku manage human resource kia nani? You're babysitting adults. But kama that's the only business you can start in the beginning, well, anzia hapo. Lazima uanzie mahali. Umeona sasa? Lazima uanzie mahali. Kumanage wasee, it needs a lot of patience. Nime clean anything, hata sija clean anything, hata sija. Tutaona tu, tujaribu. Na kuna traffic saa hii ya kia nani? Lakini we avoid. Ama wasema wametoka tu job saa hii at the same time. Saa ngapi? 4. Hopkins Cross Road.
Ndio hivyo bana. So unaanza na product based business. That's the best business kuanza. Ndio mu focus na hiyo story ya parking sana. Juu parking, you're not dealing with people. Una deal na watu wana rent space. No, ni kama landlord in a way. Si daily basis like, hey, do this performance, hapana. Unaishi kwa hao, keep the property clean, maintenance hivyo hivyo, ni kitu una rent out. It's a slightly halfway in. Umeona? But kama ingekuwa my wish, ningefanya tu computer programming, ningekuwa na create my app sahi. That's what unasikia wale wasee make do ma software ndio wako the richest in the world. Umeona sasa? Ma systems zinakumake kuwa rich juu au deal na customer wako si lazima akuwe binadamu ile directly. Your profit haiko tied down na how many people wanna buy product you have to sell your product to customers every day. Kama kuuza chakula, lazima customer show up anunue chakula ndio make profits. Software unapata labda kuna subscription kama Netflix, ile iwe liwalo, hata sports TV analipa bado. Of course itakuwa minimum ni kama sijui ni how much, $12 or whatever, $15, but hiyo ile whether they use it or not, umeweka kwa subscription, so you're still making money in your sleep. Hiyo ndio biashara poa. But hii yetu hii ya hands on, ndio unampigia simu mara sijui ako wapi, 1 hour, mara ako wapi. Ni kama it's a very complicated dance, unaona? Lazima uko very careful na hiyo dance. You're always treading on error, unaona? Ukimistep kidogo hivi unadunda. But you have to start somewhere. Musema hivyo, ukianza business unaanza na business vile inaanza, yani useme ati kuna exception, ati wewe utakuwa sijui. You have to start somewhere, unaona? Liwe liwalo, you have to get started. If you don't start, you'll never know. Kama waga nilianza na trucking car, sijui kile nadu, alafu as I go na fine tune, unaona, na fine tune. So you have to start somewhere. Hiyo challenges za business za kuteach na kuwa more efficient. So kufail ndio kusucceed. Ukisucceed all the time alafu fail one time, utakufa moyo. Juu hujazoea hiyo feeling, itakuwasha sana. Your tiny failure is gonna be a big deal kama hiyo ni the first time inakufanyikia. Mimi nimeanza maisha na dem, naweza kusema ukweli, dem moja kutaka kuoana na kutoka na mtoi na yeye. Hata si yeye ndio wa kwanza, hiyo nimeanzia halfway, sitaki kuambia story mob. Kuna mwingine alikataa kuja hapa States na mimi. Na alikataa, sema ti I don't want to get married out of convenience. Wa pili akasema, usikicheka yani mimi, unaona? As bad as I felt nikisikia hizo story, nilijidharau yani. Unaona? I don't want to get married out of convenience. Naambia msee niko na green card. If I marry you today, I become a green card daddy kama Fanaka Nation. Na unaniambia hapa hivi I don't want to get married out of convenience. You better get married out of convenience, sababu that's the only way utakuwa American citizen. Kama wewe dema kama mimi sasa ningekuwa hapa tangu. Mimi kusema kweli sijaipatia mtu makaratasi besides my parents. Na kupatia mabro opportunity kuwa host, tukaa hizo. I've never given anybody papers ile through marriage. Wife ni American citizen. Unaona? So mazee, hii ni privilege bana. So niambie hiyo dem, alikataa kabisa. Hiyo ni wa kwanza. Wa pili kuna mtoi na yeye akasema, "You're just a friend who I have a baby with." Hizo statements sijai sahau. They broke me into two pieces, but they built me at the same time. Unaona? Sababu niligundua niko naanza na deficit. Ukianza na deficit, una once umeenda ile, unajua whatever negativity na kukamia kwa life, the directly proportional side ya hiyo side ingine ni positive. Unaona? So the intensity of how you fail is the same intensity of how you're going to succeed. Sababu the deeper you fall, the higher you'll rise, by the way. Ukienda fall too shallow shallow, utarise shallow shallow, unaona? Lazima fall deep kama mimi. Unaona? Mimi nili fall deep sana. I was depressed, stressed. Unajua sasa nini mbaya na mimi? The only thing ilini keep sane nilijua hiyo privilege ya green card. I came here with a green card. Hiyo ni exception to the rules. Mimi ni get green card mimi. Unaona? Kinyangarika fulani wa Eastleigh. Hata budangu akasema mimi ni loser. Kama singe get green card, hiyo nilikam kuniokolea, by the way, green card according to my dad. Unaona? Exception to the rules. Mimi sina hata degree, by the way. Kwa familia yetu yote ni mimi na No Pro Studio ndio tuna degree. Kolo bro na degree, Masizo na ma masters, unasema nini wewe? Imagine. Mimi sina degree yoyote yani. So the harder you fall, the higher you rise. Naelewa? Intensity ya fall yako itadetermine How high you rise when you fall. So omba Mungu fall hard, juu uta rise higher. Ukifall shallow, uta rise shallow. Umeona? The deeper, the higher. My own personal experience. Sijaisoma hiyo quote anywhere. Naongea tu ile my own personal experience. So demu wa kwanza, I don't want to get married out of convenience. Demu wa pili, let's just you're just a friend who I have a baby with. Okay. Demu wa tatu, sasa ndio wife. Hata sijui alisema nini yeye. Ya alisema, "Why aren't you married?" Nikamwambia, "Ai, mimi na mtoi." Where is the mother? Hata kuuliza what happened. Alikuja tu akaingiana. Unaona? Na huyo alikuwa the fourth time. The first time it work out. Second time it work out. Third time it work out. Yaani tangu niseme nataka kuoa, ile dem ningeoa. Mimi kwa life yangu fourth is a charm. Unaona? Nitakwenda embassy three times, the fourth time kapata green card. Driver license three times, the fourth time kapata license. So the deeper you fall, the higher you rise. So omba Mungu kuwe na adversity, by the way. Utai overcome mpaka utai supersede. Uko na shallow experiences, alafu one time upate failure, itakuua bana. Mimi nilijua tu album umekam States eh. Ude anasema nataka kuwa na mtoi, child support eh. So nitakuwa broke eh. So acha nikuwe broke tu. Nikuwa broke, by the way. I hit rock bottom. That's how deep nilienda. Ile najiuliza sina access na mtoi, sina access na hiyo love, nothing. Mi tu ni by the way. Naona deadbeat dad. Hiyo category. Nika rise up. Siku hizi mchunga watoi wangu poa sana, wale wengine watatu. Wale na mother yao ndio huyu. Hata muli pia mother yake mpaka nimemspoil mpaka hiyo kama ako entitled. Hata juangi bili ya simu ni nini ama rent ni how much. Hiyo amka analala, akisikia njaa kuna credit card, anaenda na buy dishi, my ice cream, kila kitu, ana swipe tu, anajua this card will never fail because it's on somebody else's tab. So itanga hivyo. Tab ni whoever who's paying for it. Somebody else's tab ni ile, naona your tab. So yeye ana buy, he spends money at my expense. Kitu kaa hiyo. Yeye imuhusu. Ona sasa. So the deeper you fall, the higher you rise. Aya, ndio hiyo nini ya hii video sasa, ndio hiyo theme ya hii video. Hakuna story nyingine. Inakaa mingi tu by the way, nikianza kuongea inakaa mingi tu. Naona, your failure is directly proportional to your success. Umeona? The more you fail, the more you'll succeed. So sililia hapa tunatafuta sijui crocodile tears. Who cares? You're not the first one. Kuna watu before walifail. Unaona? Utarealize hivyo. The people who fail are the ones who succeed. Acha nizime hii radio, siharibu video. Nime cut off. Unaona? Anybody who fails are the ones who succeed. Kwa sababu unajua ile loss, ile ouch intensity, unawasha moto hapo chini na kuwasha yani. Angalia mimi na drive. Hii ni achievement yangu by the way. Hii ni achievement yangu. So sema ati hata kama to some of you guys this is nothing, but in my kudrive hii gari ni privilege. I picked this truck personally. Yani nilimbao nikiiona, unaona? Wow, I love this truck. Nilibuy the truck that I actually wanted. Unaelewa? Si ati ile the one that was sitting on the lot kama ile Volvo. Hii ni ile I wanted this truck. I picked this truck personally. Imechoma anything? Oh, bahati mbaya. Sina bahati leo. Kata kuchoma bwana. Sana. Si moto sana. Tutaona tu lakini kesho. Nime drive kata kuchoma. But anyway, tume create ka video at least. Some of it tume create ka video. So usiogope kufail bana. Jaribu fail. Sababu ile intensity ya kufail ndio itakupropel kwenda success. Umeona sasa? Tukiangalia kama uniamini, angalia rocket. Rocket inafaa kwenda against gravity. Sawa, rocket kupropel kwenda juu against gravity. So pata ile the amount of fuel na thrust the rocket needs to go up ni double ile nini gravitational pull. So to launch a rocket to space lazima ikuwe na boost ingine noma. Nimeona ile kampuni ya Elon Musk, SpaceX, rocket yake hiyo enda alafu inarudi yenyewe. Kuenda ndio shida, kurudi ni rahisi, gravity na ipull. Unaona? Alafu wanailand kama drone tu. So kupanda juu ndio shida against the forces. So ukianza kwenda down, ukiamka utaamka na energy nyingine against the gravitational pull, against the forces, and you'll rise to the top. Umeona sasa? Me, it's a big deal. These are my small victories. To some of you this is sana drive truck anaongea nini bana? Unaona, anaongea tu drive hapa hivi drive truck. But kuna wase nataka ikuwe kama inspiration. These are my small victories by the way.
Kuna sort of this is nothing burger. Don't worry, hii ni albo. Kwa mimi niko poa kabisa, nime succeed. Nikidrive truck nime succeed. Automatic akia nani? Na AC na the game over. Hiyo ni mimi. Unaona? This is my high. Well, labda utakuja kwa president, mimi sijui. But ile tu hiyo trajectory is the same thing on the same page. That makes sense. So that's what I would say. Your downfall is directly proportional to your success. Unaona? How deep you fall will determine how high you rise. So when you're falling deep, usikuwe despair, usi give up, usi lose hope. Hiyo ndio recipe ya kusucceed. Unaona, embrace failure. Kama siwezi sema mara ya pili, make sure you're embracing your failure. Nimesema embrace, unaona? Sijasema embrace failure. Sasa, don't get me wrong, unai embrace, unaihug. Kama hujui ku embrace ni nini, sijui Kiswahili ni gani bana. Sasa nimeingia kwa parking lot hapa hivi kama kawaida. Truck number 1, 2, 3, 4, 5, yangu ni 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 spots hapa, so mbili na chwani per month. Umse making almost 1,000 something per month. Unaona? So hiyo ndio poa sana. Chini ya mafuta hapa hivi. So wasema mazee, nimeshukuru, ilikuwa tu trip small small. Ili make video kwenda job leo. Sijui kama mtakamwona before this, sasa nimerudi. Labda ndazipost back to back ndio it makes sense. Job yenyewe ilikuwa complicated na boring. Tunakaa tunangojea ngojea hapo hivyo juu ni barabara ya neighborhood. So thank you for watching. Na appreciate sana mkiwatch by the way, na appreciate my comment. Kama una swali, comment down below. Umeona? But then mimi si ni big deal. Labda kuna soda mimi ni big deal sana. Mimi tu ni msee. I'm just a guy. You know, a guy who's somebody's son, who's somebody's dad, sahi, who's somebody's husband. Amekame to States, nimefigure out how to overcome my challenges through the hardship and experience. So mi si ati ni big deal sana. You can, kuna soda ni paint one, huyu Albo ni very successful businessman. To be honest, I'm just a guy. I'm just a regular guy. Unaona? Ule tu ameamua ku put pieces together zika make sense. So nikiongea, siongee na authority kwako. Naongea kama encouragement ile, if I can do it, you can do it better. Ina make sense? Hivyo hivyo. So wale kama wananichukia, usijali bana, me I'm not so big. You can make sure you kuna sasa kuangalia seme, yeah, anajisikia ati yeye ni mnoma na si mnoma. It is true, mi si mnoma. I'm pretty average guy. Ile tu nimefigure out how to perfect my niche, which is truck driving. Small victories. Kwangu ni big deal, kwako ni small deal. Lakini ile example ni the same, kama universal across the board. Unaona? Very universal across the board. So sijali sana. Ukiona kama kitu is make sense, sawa. Kama haiwezi make sense, it's up to you anyway. Umeona sasa? So mazee, nashukuru sana. Kama una swali, comment down below. Naweza kuwa helpful, siwezi kuwa helpful, but at least ukicomment kuna mtu ataiona waseme, hey, maybe naweza saidia. But mi quote yangu ni ile, if you're going through adversity, no, your adversity is equally proportional to your success. There's two sides of the coin. Kuna heads na tails. So if you're on the tails right now, by the way, guarantee, unaweza kuwa na hiyo option ukiflip hivi itakuwa heads. So don't worry, it's coming. Sasa, shukuru sana, wacha ni fuel truck niende home kwa watoi wangu. Tunaona baadaye basi wase. Wazi wazi.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Peace. See you on the next one.
Body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare. Body to body nagusa ni sare. Ngori.